Hujambo mtazamaji, karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Tumaini letu kwamba wikendi yako imekuwa njema, wiki yako imeanza vyema. Karibu sana tukupashe na taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Sasa hivi maswali ambayo Wakenya wengi wanajiuliza ni iwapo kuna El-Nino, na endapo kweli ipo, kwa sababu wengi wameanza kutilia shaka akiwemo rais. Itakuwaje? Na kama taifa tumejiandaa vipi kwa mvua ambayo inanyesha katika sehemu mbalimbali humo nchini? Leo studioni tuko naye Patrick Analo Akivaga ambaye ni kaimu katibu wa masuala ya miundo msingi katika kaunti ya Nairobi,
County Secretary.
ustawi wa jiji la Nairobi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante Zubeda.
Unajua mvua kidogo ikinyesha tu hivi Nairobi kila kitu kinasimama.
Ndio.
Wengi wanauliza kama mvua inabeba pamoja na barabara, kwa sababu jam pia barabara hazipitiki,
Yes.
drainage kunafurika kila mahali na kadhalika.
Ndio.
Na unajua hapa ndo kitovu cha uchumi wa taifa.
Yes.
Je, kaunti ya Nairobi imejiandaa vipi kukabili athari ambazo zinatokana na mvua inaponyesha? Karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante Zubeda.
Mmezungumza na watabiri, wamewaambia El-Nino ipo ama haipo?
Tumezungumza na watabiri wa hali ya anga na tumeelezwa huenda El-Nino haitakuwepo, lakini kutakuwa na mvua fupi kama kawaida. Wakati huu wa mwaka tunapokea mvua fupi, pengine wakati huu huenda ikazidi kidogo, lakini haitakuwa El-Nino. Kwa hivyo kwetu sisi kama jiji tumejitayarisha. Kama mvua itakuwa nyingi kupita kiwango cha kawaida, tutakuwa tuko tayari. Kama itakuwa ndogo pia tutakuwa tuko tayari.
Na kabla kuangazia utayari huu, labda tueleze kwa ufupi, tunapozungumza kuhusu ustawi wa jiji la Nairobi, tunazungumza kuhusu ustawi wa aina gani, maendeleo ya aina gani?
Asante sana Zubeda, swali nzuri sana hilo. Kwanza ningependa kueleza ya kwamba jiji hili letu la Nairobi ni jiji kuu katika eneo hili letu la East and Central Africa. Nairobi ni jiji la muhimu sana, lina host international organizations. Kwa mfano headquarter ya United Nations katika Afrika hii yetu iko hapa Nairobi Gigiri. Kuna pia headquarter ya United Nations Environmental Program iko katika pale Gigiri, na kuna mashirika mengi sana ya kimataifa ambayo yana ofisi zao hapa Nairobi. Jiji letu hili la Nairobi wakati wa mchana huwa linakuwa na wakazi milioni 6. Ikifika jioni hiyo population ama hiyo namba inapunguka kwa milioni 5, kwa sababu wengine hawa wanaishi katika kaunti za wajirani, kwa mfano Machakos, Kiambu na zingine. Kwa hivyo ningependa pia kuongeza ya kwamba miundo msingi ambayo tuko nayo katika jiji letu la Nairobi, nyingi yake ni zile ambazo zilitengenezwa wakati wa ukoloni na serikali ya awamu ya kwanza ya nchi yetu ikazidi kupanua infrastructure hii ambayo ilijengwa wakati ule wa baada ya sisi kupata uhuru, ilikuwa inastahimili kushika population ya watu karibu milioni 1 kutoka katika population ya watu 200,000 wakati wa mkoloni. Na kwa miaka karibu 60 tangu Kenya ipate uhuru, Nairobi imezidi kupanuka na imezidi kuwa mahali ambapo watu wengi wanakuja kuwekeza. Manyumba ambayo tunaona ambayo yanajengwa Nairobi kila mwaka, kila mwezi yanazidi kuwa mengi, na ni kwa sababu uchumi wetu wa jiji la Nairobi unavutia wawekezaji hata kutoka nchi za mbali. Teknolojia ambayo inatumika katika kujenga katika jiji letu la Nairobi ni teknolojia ya kisasa, kwa sababu ya economy yetu ina attract a lot of investment, hasa sana katika upande wa real estate.
Na nikurudishe nyuma kwa sababu umetaja pale miundo msingi ambayo ipo jijini Nairobi ni ya tangu enzi za ukoloni, ambayo ingekidhi tu mahitaji ya watu milioni 1. Sasa hivi Nairobi inaongezeka vipi kwa idadi? Tuseme kwa kila mwaka tunaona ongezeko la watu kama wangapi ambao wanakuja kuwekeza au kuishi katika jiji la Nairobi?
Urbanization rate ya jiji letu la Nairobi Katika sasa hivi katika Afrika yetu, Nairobi ni one of the fast growing cities, iko around number 4 na tuko katika 6%, yani kiwango cha kukua kwa jiji kuwa urban area ni 6%. Na kabla ya ugatuzi wa 2010 ambao ulileta kaunti zingine 46, jiji letu hili karibu kila mwaka lilikuwa linaingiza karibu 500,000 people kila mwaka ambao wanakuja Nairobi kutafuta makazi, kutafuta ajira, kutafuta masomo, kuwekeza. Na kufikia sasa hivi tangu kaunti zingine zije, hiyo idadi imepunguka kidogo. But bado jiji letu la Nairobi, kwa sababu ni jiji kuu la Kenya, linawavutia watu wengi sana kutoka ndani na kutoka nje.
Naam, kwa sababu tunaangazia haya ili tuweze kufikia kuona ni kwa nini mara nyingi tunaona drainage, mabomba ya maji taka yanakuwa na tatizo. Tunaposema kwamba hali hii imekuwa ikiathiri miundo msingi ambayo imekuwepo, kwa sababu ni miundo msingi ya tangu jadi, ni miundo msingi kama gani ambayo tunaizungumzia?
So tunaongea kuhusu mabarabara. Kwa mfano barabara nyingi ambazo unaziona hapa Nairobi, Kenyatta Avenue, Moi Avenue, Tom Mboya Street, Waiyaki Way. Ukiangalia katika historia ya Nairobi siku za mkoloni, utapata zilikuwa ni barabara zilijengwa wakati huo, hata zilikuwa na majina ya Waingereza. Na kwa mfano zingine zimebakisha hayo majina. Ukiona kwa mfano Landhies Road, utapata bado ni jina ambalo lilipeana wakati wa mkoloni. Kitu ambacho serikali ya jiji la Nairobi imefanya kwa miaka hii yote, kuanzia wa municipality, city council nao county government, ni kujaribu kuidumisha hiyo miundo msingi. Na hii nao pia inaenda nao pamoja na mabomba ya kupitisha maji ya mvua, sewage system ambayo ina pia ni muhimu sana kwa kutoa uchafu katika mijengo. Mambo ya stima, mambo ya telecommunication imezidi kupanuka. Ndio ningependa kusema kwa muda huu imezidi kupanuka, lakini bado haikidhiri mahitaji ya population ambayo tuko nao Nairobi kwa wakati huu, kwamba miundo msingi yetu inapitiliziwa na watu ambao wanakaa katika jiji letu la Nairobi. Serikali ya kaunti ya Nairobi imeweka mbinu, kwa mfano budget, na ndio maana ningependa kuzungumzia mambo ambayo tulikuwa tumeshaanza kufanya hata kabla utabiri wa hali ya anga useme kutakuwa na El-Nino. Kwa mfano, Governor Sakaja alipoingia katika uongozi wa kaunti yetu ya Nairobi, aliangalia katika sekta yetu ya hali ya mazingira, akaona mara ya mwisho ambapo tuliwahi kuajiri wafanyikazi katika sekta hii ilikuwa miaka ya 90, 80. Akawekeza katika budget ya kaunti na akawaajiri vijana 2500 ambao tunawaita Green Army. Hawa kazi yao imekuwa kuangalia mambo ya mazingira, kuzoa taka, kwa sababu mafuriko mengi yanaletwa na takataka kutupwa ovyo ovyo katika barabara, njia ambazo zinafaa kuwa zinatumika kupitisha maji, na pia zinaleta magonjwa pia katika makazi yetu, kwa mfano cholera. Kwa hivyo hawa vijana wengi hao ni vijana wamefanya kazi muhimu sana kwa 17 sub counties zetu, 85 wards tumewagawa huko, na wanashirikiana na engineers wetu, wanashirikiana na wafanyikazi wengine wa county kwa mambo ya environment. Kwa hivyo hii program ya kuweka jiji letu kuwa tayari kwa sababu ya mafuriko ni part of the program ya jiji letu la Nairobi. Kwa hivyo hata El-Nino kama haitakuwepo, sisi tutaendelea na kulisafisha jiji, kuyafungua yale mabomba ya maji. Kwa mfano barabara zetu, mvua ikinyesha kidogo tu unaona barabara imejaa maji and then inaleta issue ya traffic congestion. Kwa hivyo ni kazi ambayo sisi tuna target ku make sure hata mwaka ujao mvua ikija ile ya long rains, tutakuwa tumeimprove drainage system, tunakuwa pia tumeimprove emergency services. Kwa mfano mvua ikinyesha, mara nyingi unapata stima zimepotea, maybe transformer zimekatika. Kwa hivyo unapata kunakuwa na distress, kuna watu wengine hawawezi fika nyumbani.
Ama unapata ya kwamba barabara zimekatika. Kwa hivyo watoto pengine walikuwa wanatoka shuleni jioni, wanakuwa ni shida kufika nyumbani. Idara yetu ambayo initially ilikuwa inaitwa Fire Services sasa imepanuliwa, imefanywa Disaster and Emergency Services Management. Tumetengeneza hata toll free number ambayo kwa mfano kukiwa na emergency, na sio lazima iwe tu floods, kunaweza kuwa hata na tetemeko la ardhi, ama kunakuwa na upepo mkali, ama kunakuwa na emergency zozote zingine katika society kama hii ya Nairobi ambapo kuna population kubwa kama hii, ama moto, kutokea moto. So tumejitayarisha kwa kuzidi kujenga capacity yetu. Gavana juzi pia amewekeza katika malori specially ya kuzoa takataka. Amenunua malori karibu 30 ambayo yamekuja kusaidia kazi ya county kwa ubebaji wa takataka katika 17 sub counties.
Naam, nikurudishe nyuma hata kabla hujatueleza zaidi kuhusu uwekezaji ambao umefanywa.
Ndio.
Mabomba ambayo yapo mara ya mwisho yalifanyiwa uboreshaji, ukarabati ilikuwa ni mwaka gani? Ili tuelewe kwamba labda haya mabomba yalikuwa yanaweza kubeba maji kiasi fulani au kupitisha maji taka kiasi fulani. Sasa hivi ili tuelewe ile strain ambayo ipo, mabomba yalifanyiwa ukarabati mara ya mwisho lini?
Nafikiri nikikumbuka vizuri tangu serikali ya rais ambaye aliondoka Mwai Kibaki, tuliona upanuzi sana wa mabomba ya maji katika jiji letu. Hapo awali mengi yalikuwa yameharibika, yalikuwa hata yamejaa nyazi, yamejaa takataka, haungeweza kujua kwamba hapa kulikuwa na njia ya kupitisha maji ya mvua ama maji chafu. Lakini kuanzia mwaka wa 2002 mpaka mwaka wa 2013 tuliona budget kubwa sana ya upanuzi wa barabara. Wakati huo hata ndio uliona Thika Road ilijengwa. Wakati huo pia ndio barabara nyingi za estate Kileleshwa, Kilimani, Lavington, Gigiri zilifanyiwa ukarabati zikaboreshwa. Lakini vile nimekuambia, miundo msingi lazima uwe unawekeza pale kila wakati, na especially kulingana na vile population ina grow. So tumepata ya kwamba kazi ambayo ilifanywa miaka 10 hapo nyuma, 12, 13 hailinganishi na vile population yetu ina grow. Ndio maana katika serikali hii ya Sakaja anatilia mkazo sana kitu ambacho ningesema ni maintenance na support ile infrastructure ili iweze kutuwezesha kwenda pia pale mbele.
Lakini ilivyo, unaona kwamba inaweza kukidhi mahitaji na ukizingatia idadi ambayo inazidi kukua ya wakazi wa Nairobi na wawekezaji ambao wanaendesha biashara zao jijini Nairobi.
Zubeda, katika mambo ya mpango miji kuna kitu kinaitwa sustainable development, sustainable urban development. Sustainable urban development ni principle ambayo inakueleza kila wakati lazima uzidi kuboresha. Usiwahi kusema unaona kama imetosheleza. Hakuna siku utasema kufikia sasa hivi imetosheleza. Kila mwaka, na ndio maana ningependa pia kusema tunashirikiana sana karibu na serikali kuu. Kuna Kenya Urban Roads Authority, kuna baadhi ya mabarabara wamezichukulia wanazitengeneza. Kuna Kenya National Highways Authority, kuna baadhi ya mabarabara kama zile class A and class B wanazitengeneza. Kwa hivyo siwezi sema kwamba tumefika kiwango cha 100 kwa 100, lakini naweza sema kwa mwaka huu mmoja ambao tumekuwa na Gavana Sakaja, nimeona ma improvement kubwa sana katika kazi ambayo tumejaribu kufanya katika upande wa miundo msingi, na naamini ya kwamba kuenda hapa mbele kama tutaendelea kuwekeza budget na tufanye kazi na wale vijana ambao wameajiriwa, ameeleza kwamba mapato yetu yakiimprove ataongeza pia 1,000 ingine ili wawe 3500. So ukiwa na 3500, na nikukumbusha mara ya mwisho tuliandika katika miaka 90 80, ukiwa na wafanyikazi 3500 na budget, nataka kukuhakikishia na ile budget pia ameweka katika upande wa infrastructure improvement, kuna Ward Development Fund. Kila ward inapewa pia pesa za kutengeneza mabarabara, kuimprove infrastructure ingine katika the wards, mambo ya stima. I believe in the next 5 years and 10 years Nairobi will be looking Totally different.
Lakini ndio kuna nia hiyo ambayo umetudhikirishia kwamba ipo ya kukusanya taka na kustawisha jiji la Nairobi, ama tuseme kaunti ya Nairobi, kwa sababu sio katikati ya jiji peke yake, ili sieleweke kwamba ni jiji peke yake linastawishwa.
Ndio.
Umetueleza kuhusu hao vijana Green Army ambao wameajiriwa na kaunti kuweza kukusanya taka. Wanapokusanya wanapeleka wapi? Kwa sababu awali umetueleza kwamba tatizo kubwa la mabomba kuziba ni taka, watu kutupa taka pale.
Swali nzuri.
Lakini hata hawa vijana wanapookota hiyo taka wanaipeleka wapi? Kwa sababu hatujaona kwamba kuna viwanda vya kufanyia recycling taka na kadhalika. Mpango ni upi?
Swali nzuri, nzuri sana. Kwanza nijibu swali la kwanza, wanapeleka wapi takataka hiyo? Kumbuka nimekueleza tumenunua malori specially Celestine. Malori haya yanazunguka katika 17 sub counties. So wale wanachukua takataka na kuna central collection points, kwamba kama kwa mfano ni seme Dagoretti South na Dagoretti North, pale Kawangware karibu na sokoni kuna mahali hawa vijana wakizoa takataka wanaweka pale, na hili lori linachukua takataka ile kutoka pale Kawangware na kupeleka Dandora dump site. Na kwa mfano kama ni Dagoretti North, wacha niseme kwa mfano pale Gatina, pia pale barabarani ama pale katika hizo vijiji kuna mahali ambapo pametengwa kwa kukusanya ile takataka na inachukuliwa na hizi lori inapelekwa Dandora. Na pale Dandora kuna mradi pia specially ambao unaletwa unakuja wa waste to energy, kwa sababu pia ile Dandora dump site ilitengenezwa wakati wa ukoloni, ilifika wakati ilikuwa sasa ni kama imeanza kujaa, na tukaona ya kwamba hakuna mahali pengine ambao kuna nafasi kama hiyo ya kuwekeza waste disposal point. Kwa hivyo kuna mwekezaji wa kutoka nchi ya nje amekuja, amefanya feasibility study, ameona ya kwamba tunaweza toa umeme kutoka katika takataka ambayo iko pale Dandora. Mradi huo uko advanced stage wa kusign kandarasi. Takataka ile yote ambayo iko pale Dandora itakuwa transformed kutoka kwa uchafu iwe stima ambayo inaweza tusaidia katika kulight streets zetu katika kaunti yetu hii ya Nairobi.
Na taka ambayo huwa inatupwa ni tofauti. Ndio umetueleza kuna aina fulani ya taka ambayo itatumiwa kutengeneza kawi, lakini kuna wengine wanatupa taka ambayo tuseme simu imeharibika unatupa pale, friji inaharibika unatupa pale. Unajua kuna aina fulani ya taka ambayo huwezi kusema kwamba hii ni sawa kwa mazingira na hii si sawa kwa mazingira. Kwa hivyo ni mpango gani ama mkakati gani ambao umewekwa kuona kwamba kuna ile taka ambayo inafanyiwa kitu fulani, ile taka ambayo ina athari kwa mazingira inatupwa kwa aina fulani, inakusanywa kwa aina fulani, ili isiwe kwamba unajua Wakenya sidhani tuna ile culture ya kuelewa taka gani tutupe wapi. Hivi majuzi tu tulikuwa tukizungumza kuhusu zile nepi za watoto zinavyotupa ovyo, kwa sababu tunavyojua ukitumia taka yako kwa nyumba unaiweka kwa dustbin, inakujua, hutaki kujua inakwenda wapi. Kwa hivyo ni vipi labda tunatarajia kuona ile kubadilisha ile culture ili watu wajue ni taka gani inatupwa wapi, na vile vile mpango gani kuhakikisha kwamba aina kama hii ya taka inafanyiwa yale mabadiliko ambayo yanastahili ili kusiwe na athari katika mazingira. E-waste na maanisha hivyo.
Yeah, asante sana katika swali hilo. So kuna aina tatu ya takataka. Kuna ile ambayo inaitwa biodegradable, inaweza ikaoza tu yenyewe. Alafu kuna ile non biodegradable, ni kwa mfano ni hizo betri za simu, vifaa vya kompyuta, chuma, and then kuna recyclable, ile ambayo unaweza ukareclaim. So katika pale Dandora dump site kuna part of that program ya waste to energy, tutafanya kitu kinaitwa separation, na hii program itaanzia manyumbani. Tungependa pia wakazi wa Nairobi watusaidie katika mambo ya kulifanya jiji letu liwe jiji nzuri, jiji safi. Kuanzia manyumbani lazima tufanye ile inaitwa waste separation. Uwe na pipa la kuweka takataka ambayo unajua hii ni betri ya simu ama ni kifaa ambacho hakiwezi oza, wakati kinatupwa iwe kuna mahali speciali unaweza tupa kile ambacho hakiwezi oza. Alafu kuna vingine ambavyo vinaweza kuwa recycled, kwa mfano chupa za maji, karatasi zingine za kupakia chipsi ama chakula, zile ambazo zinaweza kuwa recycled, na kuna makampuni hapa industrial area yanakuja pale yanazinunua zile, wanaenda kurecycle na wanaitumia katika upakiaji.
Kwa hivyo pale Dandora, hii program ambayo tutakuwa nayo Waste to Energy, tutafanya hiyo separation.
Kwa hivyo eneo pekee la kutupa taka Nairobi itakuwa tu bado ni Dandora, ama kuna eneo lingine ambalo litatengwa kutupa taka?
Kuna
Kwa sababu watu wengi hawajui watupe wapi taka.
ndio.
Wengine wale labda hawana haya malori yanayofika nyumbani kwao, watarusha tu, yule atapita aokote aokote.
Yes. Yeah, ningependa kusema kuna Integrated Solid Waste Master Plan ambayo tulitengeneza pamoja na shirika la JICA.
Mpango gani ambao umeweka?
Katika hizi 17 sub counties tunaenda kutengeneza facilities, zile holding grounds. Kwa mfano pia si it is not economical kuwa ya kwamba takataka itakuwa inachukuliwa kutoka tuseme kwa mfano Karen, lori linakimbia Dandora linarudi. So katika hizi 17 sub counties ambazo governor pia amepanga kuzitengeneza ziwe boroughs 5, tutaweka facilities ambazo zitakuwa zinatumika kuhold garbage at that site. So ile ambayo inaweza kuwa recovered, recycled, vile nimesema, inakuwa recycled hapo. Ile tu ambayo itaenda Dandora ni ile ambayo inafaa kuwa transformed to energy. Kweli nakubaliana na wewe, haiwezekani kuwa dump site ni itakuwa tu Dandora peke yake, lakini ukiangalia Nairobi hakuna mahali ambapo pana nafasi kubwa ya kuweka takataka kama pale Dandora. Kwa hivyo lazima tuwe creative. Ukiangalia nchi nyingi ambazo zimejiendeleza na miji mikuu ambayo imejiendeleza, wanatumia teknolojia kuhandle waste ambayo wako nayo, na studies ambazo zimefanywa katika jiji letu la Nairobi zinaonyesha kwamba ile waste tunagenerate katika Nairobi almost beyond 70% ni biodegradable, ni kidogo tu about 30% ndio unaweza sema ni non-recyclable, ni poisonous. Kwa hivyo I think bado tuko katika ile threshold ambayo tunaweza tumia Dandora na hizi 17 holding grounds kumanage ile takataka ambayo tuko nayo, na kuna research imefanywa, kuna new technology ambayo imetumika. I do not think tutahitaji mahali pengine pa kuweka takataka kama Dandora.
Na tunaangazia takataka sana kwa sababu ndio umesema ndio inaathiri sana mabomba ya kupitisha maji humu nchini. Haswa ni vipi mnalenga kubadilisha hali ilivyo katika jamii? Kwa sababu wengi unaposema kwamba kama vile vichinjio au masoko na kadhalika, huko ndio utapata, ama mitaa ya mabanda, kila mahali, kila sehemu utapata tu taka iliyotapakaa kila sehemu. Ndio umetueleza kuna hawa vijana watakusanya hiyo taka, lakini kwako wewe jukumu la jamii au ni wapi mnastahili kuanza katika kubadilisha hali ilivyo humu nchini? Kwa sababu upande mmoja wengine wanasema sasa ukinilipisha kutupa taka, mimi sina pesa ya kulipia, nitatupa taka mahala ambapo nitaweza. Masokoni unaona kuna wale ambao wanatupa taka ovyo, mitaa ya mabanda na kadhalika. Unadhani changamoto kubwa imekuwa ni gani na ni vipi mnalenga kuimarisha au kubadilisha hali hii?
Nafikiri Zubeda, changamoto ya kwanza nitaanza kuzungumzia mitaa ya mabanda. Mara nyingi sana utapata challenge ya waste management ni katika mitaa ambayo ni ile ambayo ningependa kuita informal settlements. Na jiji letu kwa sasa hivi karibu watu asilimia 60, 60% wanaishi katika sehemu ambazo tunaziita informal settlements. Shida hii ilitokana na yale ambayo nilieleza hapo awali kwamba mji wetu ulikuwa unakuwa kwa kasi ya mbio sana na kupita jinsi ambavyo serikali ilikuwa inaweza kutengeneza makazi, yani housing. Na kuanzia mwaka huu umeona serikali imeanzisha mradi kabambe sana wa affordable housing. Kaunti yetu ya Nairobi iko number 1 katika kazi hiyo. Tungependa kuchangia katika mradi huu ambao rais wetu pia ameushikilia sana, ku make sure kwamba kila mwaka tunatengeneza 250,000 houses katika miji yetu. Nairobi sasa hivi tumesha launch project ya kwanza pale Pangani, imeisha. Uliona mwezi uliopita ule mwingine rais alienda pale Kiambiu akalaunch mradi wa Nairobi wa pili wa affordable housing. Nafikiri tukimaliza hizi sites zetu zote ambazo tumepanga kutengeneza affordable housing ambayo ita house almost half of, for example, what we have currently at Eastlands, tutapunguza mitaa duni. Zubeda, ukiwa na makazi ambayo yana mipango mizuri, una mahali pa kuweka takataka, kuna mahali pa watu kupumzika, kutulia na shule, inasaidia sana kupunguza katika Utupaji takataka ovyo. Kitu cha pili ningependa kusema pia, sambamba na program hii ambayo governor ameanzisha ya Green Army, tunawekezea pia katika kupeana vitu ambazo zinaitwa skips facilities, ambapo unaweza iweka takataka area kama pipeline. Tunaangalia area ambazo watu ni wengi na tunahakikisha kwamba pale wamewekezewa mahali pa kuweka takataka. But ningependa pia kusema kwamba kuna program ambayo na governor ametengeneza, sekta ya public participation. Pamoja na public participation, tunataka kuwekeza mambo ya awareness creation and sensitization, kwamba jukumu la kuweka mji wetu uwe safi, jukumu la takataka linaanza na wewe na mimi. Tukiweka bidii kuhakikisha kwamba takataka yetu ambao tunaitengeneza, ambao ni inaanza na mimi na wewe, tunaiweka mahali ambapo pametengwa na serikali, nafikiria tutapatia serikali kazi rahisi kuitoa hiyo takataka hapo na kuitupa mahali ambapo panahitajika. Kwa hivyo takataka kwangu, ukiniuliza, ni part of program ya kuimprove the quality of any urban area. Mji wote ambao makazi yake yamepangwa vizuri, kuna makazi, affordable housing, kuna facilities za waste management, kuna proper drainage ya maji ya mvua, kuna proper drainage ya sewage, hawana challenge ya managing of their waste.
Na mtazamaji, tunajadili mvua inayotarajiwa ama inayonyesha katika sehemu mbalimbali. Endapo una swali lolote kwa mgeni, tuelekezee nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Yeye ndiye kaimu katibu wa jiji la Nairobi, vilevile afisa mkuu wa mipango na ustawi wa jiji la Nairobi au mji au kaunti ya Nairobi. Tuelekezee hisia zako tutakuwa tukizisoma muda usiokuwa mrefu. Amezungumza kuhusu makazi. Kuna wale ambao wanadaiwa kunyakua ardhi na kujenga makazi mahala ambapo hapastahili, mahala ambapo palitengewa kupitisha maji na kadhalika. Atakuwa akitueleza mengi zaidi muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.